Ndugu zanguni, mbona yaya?
Tunaenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndiyo.
Kuna nini?
Kile kifo cha utatanishi.
Ndugu zanguni, mguu wangu huu nimetoka huko kwa mganga. Mganga kasemaje? Kile kifo ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa naona hata msijisumbue. Hapa cha msingi tu turudini.
Basi turudini.
Sawa.
Ah, turudini jamani.
Ah, umesikia mtaani sasa hivi zinatamba habari ambazo Ng'wanike kama yeye ni mchawi.
We, usiniambie Mkulungwa.
Wiji tena. Nakwambia hivyo.
Nachoka jamani. Ehe.
Yaani yule mama sio mtu wa kawaida nahisi.
Kwa nini?
Wewe anaazima bahari ile ya Zanzibar anaipeleka Morogoro kwa siku 2 hapo amerudisha. Wewe mama mtu wa kawaida. Si jini kabisa.
Yaani huyu kama sio kizuka kigagula jamani.
Wewe acha tu. Ile siku akileta pati ndio tutapoa sana. Maana habari zinatambaa hizi mwana mwanamke. Sio mtu wa kawaida. Tutamtuma hata TikTok anapoelekea. Shikamoo Ng'wanike.
Je, watoto hamna kazi ya kufanya eh? Mnakaa hapo mnaanza kunijadili mimi. Ng'wanike Ng'wanike kalola ji. Naona kabisa hamna kazi. Ngojeni kwanza niwaonyeshe kazi.
Aya, kumekucha.
Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Naomba unisaidie chumvi. We binti, kwa nini ukanyaga hela yenye thamani hapa nchini Tanzania?
We dada, kwani kuna mtu ambaye hujui kwamba wewe ni mchawi tena chuma ulete hapa mtaani? Au ulikuwa unataka kuondoka na hela zangu wewe?
Yaani mimi ni mchawi? Unaniita mimi na leno gyangu? Na ene tokuibona. Hivi una habari kwamba yani nisingekuwa mimi huwezi kuuza hapa. Huwezi kupata kitu hata. Lakini yote hayo hauyafikiri, si ndio? Alafu unadiriki kuniita mimi ni mchawi. Sasa wewe subiri na koko ukonibona. Na leo inashi kwejido. Ukonibona. Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwema. Nina neno moja tu la kukwambia. Siku zako za kufa Zimekaribia. Na leo kubolaga nene ng'wenekele kumakono gane. Sichekeshi sasa hivi. Nilikuwa nawatafuta wote waliomuua babangu. Wewe ni miongoni mwao. Sasa basi, hambo wambo uchege tena wewe kukubona. Laila na kuinjege tu mwelelo.